Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unayetutazama na kufuatilia huduma hii live ukiwa nyumbani mwako, namshukuru Mungu kwa sababu umetune in leo na kuwa sehemu ya ibada yetu ya Umoja International Outreach. Mungu akubariki sana na karibu uwe sehemu tunapokwenda kumwabudu Mungu. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi wangu. Maneno, maneno ya kinywa changu,
Neno ya kinywa changu,
mawazo,
mawazo ya moyo wangu
ya yapate kibali, yapate kibali mbele zako, o Bwana, e Bwana,
pate mbele zako, o Bwana Mwokozi wangu.
oh, maneno,
Maneno ya kinywa changu,
oh,
mawazo ya moyo wangu
yapate kibali mbele zako,
yapate kibali mbele zako,
kibali, e Bwana.
e Bwana Mwokozi wangu.
Hebu ujimimine mbele za Mungu, karibishe Mungu katika ibada ya leo, aseme nasi na kila mmoja wetu anayetazama na kufuatilia huduma hii live. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba Mungu wa rehema, maneno yetu yapate kibali mbele zako tunapokwenda kuanza ibada hii.
Tunalisifu jina lako Mfalme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe unastahili sifa, unastahili kuabudiwa.
Mungu, tusianze kwa akili zetu, tusianze kwa mawazo yetu.
Mfalme mwema wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, tunalitukuza jina lako jioni ya leo.
Baba, naomba Mungu ukapate kusema nasi kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo.
Baba, wewe ni Mungu tunakuja mbele zako
Mungu, naomba ukapate kuwatamia ibada ya leo, ukapate kusema na kila roho inayofuatilia huduma hii Baba.
takasa sisi wenye dhambi, hatustahili mbele zako.
Naomba Mungu, kila anayefuatilia huduma hii, Mungu wa majeshi, ukapate kumuunganisha pamoja na ibada hii na madhabahu hii katika roho, katika jina la Yesu Kristo.
Takasa mimi, takasa ulimwengu, takasa madhabahu, takasa kanisa lako ambao wanaweza kushirika katika jina la Yesu. Unatufunika Baba, ukaonekane nena kinyume na kila makusudi pate kushinda katika jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na kila kusudi, na kwenda kinyume na kila mpango wa adui mwovu shetani. Hauna mamlaka juu ya ibada hii. Tunapokwenda kuanza, Mungu uanze pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
O, hewa yako yatosha Bwana, uwe pamoja nasi. Uwezo wa jina lako Mungu uweze kuonekana katika jina la Mungu Baba.
Tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha presence yako mahali hapa Bwana.
Ee Roho Mtakatifu, tunakualika mahali
Sema nasi Mungu, maana Baba tunakusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Anza pamoja nasi Mungu uliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kumsifu Mungu anayestahili heshima na utukufu. Haleluya.
Amen.
Hapo kwenye kiti au nyumbani umekaa, hebu ruka na kumshangilia Mungu wetu anayestahili heshima na utukufu. Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yesu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua jemedari wangu aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua kiongozi wangu aliyenifilia ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua jemedari wangu aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliokoa ni Bwana Yesu.
Namjua Yesu,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Haleluya.
Wakiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa,
Haleluya.
Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo sawa ye, mambo sawa sawa ye, oh Yesu wa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo moto moto, mambo moto moto, Yesu akiwa enzini, mambo moto moto, mambo moto moto, mambo moto moto, mambo sawa sawa ye, mambo sawa sawa ye, oh Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imbeni mambo, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa ye, oh Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa eh.
sawa sawa,
Imba mambo sawa eh. Oh Yesu wa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, oh mambo sawa sawa eh. Oh Yesu wetu wa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa
sawa. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tumwabudu Mungu. Mataifa yote yatakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote yatakusanyika Yatakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote yatakusanyika mbele,
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Wakiimba
Bwana, Bwana,
oh,
Bwana,
haleluya,
Bwana.
Oh, tukiimba
Bwana,
oh,
Bwana,
oh,
Bwana, haleluya, Bwana.
Oh, tukimwabudu
Bwana, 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 haleluya, Bwana.
Oh, tukisujudu mbele zako,
Bwana,
mbele zako Bwana.
Bwana,
Oh,
Bwana, haleluya, Bwana.
Tukisujudu mbele zako,
Bwana,
hakuna kama wewe.
Bwana,
Oh,
Bwana, haleluya, Bwana. Haleluya.
Mataifa wote wakakusanyika mbele zako ke Bwana Mwokozi,
Mwokozi.
Wateule wote
Oh, haleluya.
watakusanyika mbele zako,
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Wakina baba wote
Yeah.
watakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Mwokozi.
ke Wakisifu,
Msaada wetu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya.
Haleluya. Ni wewe Yehova, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Mfalme, ni wewe kimbilio letu na nguvu, ni wewe peke yako wa kuabudiwa.
Kweli ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya. Oh, haleluya.
Hebu nenda mbele za Mungu, hebu twende tumwadhimishe Mungu jioni ya leo.
Haleluya. Haleluya Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, hey, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hebu twende tuliadhimishe jina lake, kwa kuwa yeye ni peke yake wa kuabudiwa. Twende tuliadhimishe jina la Bwana. Tunakuinua Yehova, tunakutukuza Mungu wetu, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Ni wewe peke yako wa kuabudiwa, ni wewe peke yako tunakuinua jioni ya leo. Tunaliinua jina lako Yehova, tunalitukuza jina lako Mungu wa rehema.
Haleluya, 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 haleluya Baba, haleluya Yahweh, haleluya Jehova, haleluya, haleluya, haleluya Jehova Nisi, oh Jehova Rafa,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Mungu peke yako. Tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa wewe Yesu Kristo ni Bwana. Tunakutukuza Bwana Yesu, tunasema asante Mungu, tunakusujudu Bwana Yesu, tunakusujudu Yehova.
Jehova Jire Baba, tunakutukuza, tunakuinua, tunalishujudu jina lako Baba, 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 Baba.
Wewe ni Mungu na peke yako, hakuna Mungu mwingine, ni wewe peke yako Yehova.
Oh, haleluya,
Haleluya, haleluya. Hebu twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu jioni ya leo, tukamwambie Mungu asante kwa jinsi alivyotulinda wiki nzima.
haleluya, hey, haleluya, haleluya, haleluya.
Amelinda nyumba zetu, amelinda kazi za mikono yetu, ametupa afya njema. Tuna sababu kabisa ya kumwambia Mungu asante. Ameongoza hatua zetu wiki nzima. Kila ambacho tumekitamani Mungu ameenda kuwa solution kwetu. Hebu twende tumwambie Mungu asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru jioni ya leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunalibariki jina lako.
Hatua zetu tuna mwaka kwenda mwaka mwingine.
Asante kwa rehema
Mungu wa rehema, wengine wanaenda vyuo vikuu, wengine wamemaliza vyuo vikuu.
tunalibariki jina lako. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa neema zako, asante kwa rehema yako Bwana, ukawawezesha wewe wape
Tunakushukuru Mungu kwa ajili yao. Tunasema asante Mungu kwa kuwa wewe umefanya kwa ajabu. Asante kwa ajili ya walimu wao.
Baba, pokea sifa, endelea mwako wanapoenda kwenye hatua nyingine za college, aidha wao ambao wamemaliza college, Bwana ukawatangulie, wanaenda kwenye college ukawatangulie, hekima ya kuchagua chuo kizuri, wape hekima ya kujua ni chuo gani wanaenda kuisomea.
Tunaendelea kusema asante Mungu kwa yale uliotenda katika familia zetu. Tunasema asante Mungu wa rehema, kwa kuwa si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, ila kwa Roho wako Mungu Mtakatifu. Tunakushukuru Yehova, tunasema asante Mungu, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa maisha ya watoto wetu.
Wale ambao wamemaliza labda wamegraduate waendelee Bwana, tunakutukuza kwa ajili yao, ukawasaidie Bwana akapate kazi wanapoenenda kwenye jamii sasa na kuweza maisha kila siku.
Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante Bwana, asante kwa jinsi unavyowalinda, asante kwa kuwa unawafundisha wewe Mungu kama neno lako linavyosema, na watoto wetu watafundishwa na wewe Mungu, na amani yao itakuwa nyingi Yehova. Asante kwa kuwashika na kuwafundisha Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa zako na zaidi sana Bwana, wakajua wewe ni Mungu wao, waendelee kukushia na kuwa makazi yako kwa mahali popote pale Bwana, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Ninakushukuru Mungu wa rehema. Tunaendelea Mungu kuwakabidhi mikononi mwako Mungu wa rehema, ukaendelea kufanya mambo makubwa na ajabu katikati yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Mungu kwa sababu umeonekana. Asante Jehova, maana hutawaacha kwa utukufu wa jina lako.
Hebu twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya afya. Yamkini wengine wamechoka, wengine ni wagonjwa, wengine wako mahospitalini, lakini wewe una afya njema.
Haleluya.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya watu wote ambao hawawezi, na Mungu tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako ambao wewe ni mzima. Hebu nenda kumwambie Mungu asante. Na wale ambao hawawezi, tunaenda kuomba uponyaji juu yao. Hebu twende tukaombe juu ya wote ambao hawawezi na kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya aliyokupa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako Mungu wa rehema, tukisema Mungu asante Yehova, asante kwa afya ambao Mungu umetupa.
Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukutumaini na kutegemea. Tunaendelea kusema asante Baba, asante kwa neema zako, asante kwa afya za watoto wako, asante tu wazima leo kwa neema yako.
Lakini Mungu, kuna wengine ni hawawezi, wako vitandani, ni wagonjwa, wengine wamekata tamaa, wengine Mungu wa rehema wana magonjwa yasiyotibika, wameambiwa na madaktari kuwa haiwezekani tena Yehova.
Hakuna jambo lolote lile ambalo tumefanya mbele zako, lakini ni kwa rehema na neema zako ndio sababu tu wazima, tunatembea
Lakini Mungu wewe Yesu Kristo alikufa pale msalabani ili wawe wazima, alipigwa, damu yake ilimwagika ili Mungu tuwe na uzima.
Baba, jina lako lihimidiwe. Watoto mwako ambao ni wagonjwa, Bwana ukawaguse kwa kila mahali walipo, Kama ni pale kama ni vitandani, kama ni mahospitalini, tunanena uzima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu wa rehema, Mungu Mtakatifu, tunapeleka uzima wako katika kila mtu ambaye yuko hawezi, yuko kitandani, yuko hospitalini, yuko anayetusikiliza lakini hawezi.
Tunatangaza uponyaji, tunatangaza afya njema katika jina la Yesu.
Tunapeleka uzima Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Bwana, maana imetendeka sasa.
Tunaomba Mungu wa rehema uponyaji wa ajabu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunajua Mungu unaenda kutenda, utaenda kuwagusa watoto wako.
Asante Mungu kwa kuwa kwa kupigwa kwake Yesu Kristo watu wako ni wazima.
Utukufu ni wako, utukufu ukurudilie Mfalme, maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, tunapeleka uzima katika nyumba zao, uzima kule mahospitalini, uzima katika maeneo yoyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bendera ya ushindi Bwana ikatandae, ikapepee katika jina la Yesu. Asante Bwana. Oh, haleluya.
Hebu twende mbele za Mungu tukaweke mtumishi wake mbele za Mungu anapoenda kutoa neno na kujiombea.
Asante.
Jiombee mahali ulipokuwa unatamani upate lile ambalo Mungu amelikusudia jioni ya leo. Hebu omba kuwa Mungu, ibada hii sio ya mazoea, isiyo ya mazoea. Mungu aende kunena na wewe, Mungu akanene na sisi kwa njia tofauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunatamani kula na kunywa mezani mwako, Mungu wa rehema. Mungu, najua mishale ya adui ipo kuharibu ili tusiweze Mungu kusikia lile ambalo umetukusudia jioni ya leo, lakini tunampinga shetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa ile message uliyotukusudia jioni ya leo.
Damu ya Mwana
Mungu, ikabadilishe maisha yetu, ikatubadilishe, ikatupeleke kwenye level nyingine.
Bwana, tunateka nyara kila fikira, kila mawazo, kila distraction za giza tunaziharibu katika jina la Yesu.
Mungu, kaseme na sisi kwa lugha nyepesi ambao Mungu tutaielewa. Tunapinga hila za adui, yule anayekuja na kuchukua lile neno ambalo Mungu umekusudia jioni ya leo.
Bwana ukaseme nasi, Bwana ukatuongoze kwa utukufu wa jina lako.
Tunampinga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Mungu, maana utakuwa pamoja nasi.
Asante Mungu kwa kuwa Bwana unaenda kusema na sisi, Mungu wa rehema, na sisi Mungu tunaenda kubadilika kwa kuwa neno lako Mungu linabadilisha maisha yetu.
Asante Mungu, maana utazungumza nasi. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatamalaki sasa. Roho Mtakatifu, sema nasi kwa utukufu wa jina la Yesu.
Neno lako Mungu ni upanga mkali ukatao kuwili, unaenda kuzigawanya na ndimi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya Bwana, tunabariki jina lako, tunaomba Roho wa Mungu useme nasi.
Asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu na juu yako hakuna Mungu mwingine. Asante Yehova. Haleluya.
Wewe ni mkuu, watenda mambo makuu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Wewe ni mkuu, watenda mambo makuu, wewe ndi kama wewe, hakuna kama wewe.
Wewe ni mkuu, watenda mambo makuu, hakuna kama wewe,
Oh, hakuna, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe. Wewe ni
Ni mkuu, watenda mambo makuu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
watenda hakuna kama, hakuna, hakuna,
hakuna kama wewe,
hakuna.
hakuna kama wewe. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji. Asante kwa wewe unayetufuatilia siku ya leo, tukiwa tunahubiri kutoka katika madhabahu yetu ya Umoja hapa Dallas, Texas. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kutufuatilia siku ya leo, na kama tunavyojua tunaendelea na series yetu ambayo tulikuwa tumeanza kuifundisha kwa muda kidogo uliopita, na leo tunakwenda kwenye ile sehemu ya pili, wapi pa kuanza au wapi pa kuanzia kuchukua hatua. Ndilo eneo ambalo tulikuwa tumeanza kuzungumza, wapi pa kuanza kuchukua hatua. Tulisema ni muhimu kuchukua hatua, lakini tukasema kuna mahali pa kuanzia, na tulisema tunaanzia kwenye yale mambo makubwa.
Eneo mojawapo la kuchukua hatua ambalo tulizungumza lilikuwa ni pale penye kuhusiana na kujenga uhusiano wako na Mungu. Tulisema hilo ni jambo la haraka sana, halihitaji kusubiri, halihitaji kusema kesho. Na kwa nini tulisema jambo hilo lilikuwa ni muhimu sana kuchukua hatua ya haraka kujenga uhusiano wako na Mungu? Ni kwa sababu tulisema maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Asante sana. Asante sana. Tulisema ni muhimu kuchukua hatua ya haraka sana katika eneo la mahusiano yako na Mungu, kwa sababu maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Kumbuka sana ili neno, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Lakini eneo la pili ambalo nilisema ni muhimu sana kuchukua hatua ni katika eneo la uhusiano ndani ya familia. Eneo la uhusiano ndani ya familia. Hilo ni eneo muhimu sana la kuchukua hatua. Chimbuko la mafanikio yetu yote, chimbuko la mafanikio yetu yote, yote kabisa, linaanzia katika familia. Hilo jambo kumbuka sana. Chimbuko la mambo yetu yote linaanzia katika familia. Ukifanya makosa katika familia, sehemu yote inayokwenda mbele ambayo inahusiana na maisha yako itakuwa haijakaa sawa. Itakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuhakikisha eneo la familia linakuwa vizuri. Huwezi ukawa na amani katika eneo lolote la maisha kama ndani ya nyumba yako hakuna uhusiano mzuri na watu wanaokuzunguka, hata wale ambao hujawazaa wewe, lakini wako ndani ya nyumba yako. Ni muhimu sana kuhakikisha kunakuwa na hali nzuri ya amani, ya utulivu. Na wanapokuwa katika hali ya utulivu na amani, wewe unaweza ukafanya mambo mengi vizuri, na kwa ujumla ndani ya familia kila mmoja atafanya mambo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano katika familia yanapokuwa mabaya na hauna mzigo wa kuyatengeneza, tegemea mambo yafuatayo. Ndani ya familia au mahusiano katika familia yanapokuwa mabaya na hauna mzigo wa kuyatengeneza au kuyatafutia jibu, basi utegemee mambo yafuatayo. Na nitakwenda kuzungumza maneno au mambo matatu muhimu kwa siku ya leo. Jambo la kwanza, uhusiano ndani ya familia, whether ni baba na mama, baba na watoto, baba na vijana wa kazi, lakini wako ndani ya familia yako. Uhusiano unapokuwa mbaya, jambo la kwanza kabisa utakalopoteza, utapoteza heshima yako mbele za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Utapoteza heshima yako mbele za Mungu. Ni afadhali upoteze heshima yako kwa wanadamu, lakini usipoteze mbele za Mungu. Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20 na wa 21 nitakwenda kusoma. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Mstari wa 21, na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Sasa haya ni maneno mazito, na uzito wa haya maneno Unakuja katika maeneo mbalimbali. Lakini la kwanza, Mungu ametamka kama haumpendi huyo mtu ambaye uko naye ndani ya nyumba yako, weza ni mke wako au ni mume wako au ni mtoto wa kazi au ni ndugu wa ndugu yako, kama hautajenga tabia ya kumpenda, basi ile sifa ya kwamba unampenda Mungu unakuwa umeipoteza. Biblia inatuambia hauwezi ukampenda Mungu ambaye haumuoni, lakini unamchukia ndugu yako ambaye unamuona. Ukilala ukiamka unamuona, ukitoka unamuona, alafu ukasema unampenda Mungu. Amesema hiyo haipo. Kuna maeneo ambayo mtu unaweza ukapoteza heshima yako kwenye jamii. Kuna maeneo ambayo mtu unaweza ukapoteza heshima yako kwenye jamii. Lakini eneo kubwa ambalo unaweza ukapoteza heshima yako kwenye jamii ni pale ambako unakuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijulikana ya kwamba wewe ni muongo, ukijulikana ya kwamba wewe neno lako halina ukweli ndani yake, unapoteza sifa. Inawezekana ukawa ni msomi sana, inawezekana ukawa ni mtu na pesa sana, lakini kama unapoteza ile sifa ya kuwa mkweli, unakuwa umepoteza kitu kikubwa kwenye maisha yako. Sasa Mungu anatuambia unaposema unampenda yeye na unawachukia watu wanaokuzunguka, anakwambia wewe ni mwongo. Na tunajua ya kwamba hakuna mwongo yoyote atakayetia mguu katika ufalme wa Mungu. Hilo tunajua, hakuna mwongo yoyote ambaye anaweza akaingia katika ufalme wa Mungu. Nina mke, nina watoto. Ninaweza nikafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya Mungu, lakini kama nitakuwa simpendi mke wangu au sipendi watoto wangu au siwapendi watu walioko katika boma yangu, hata kama nitaishi maisha yangu yote hekaluni kama Hana, bado ninakuwa na ile sifa ya kwamba mimi ni muongo. Hiyo hauwezi ukapoteza hiyo sifa. Mali pekee unapoweza kuipoteza hiyo sifa ya kuwa muongo ni pale ambako unawapenda na unawajali na unawaheshimu watu wa nyumbani kwako. Na hiyo haishi nyumbani kwako peke yako, hiyo inakwenda mpaka ofisini unapofanyia kazi. Kama watu unaofanya nao kazi katika ofisi moja hauwapendi, Biblia inakwambia wewe ni muuaji. Hakuna kitu kirahisi kama kuingia mbinguni, lakini hakuna kitu kigumu pia kama kuingia mbinguni, kwa sababu kila hatua au kila jambo litakalo kusaidia wewe kuingia mbinguni, Mungu ameshakwambia. Sasa ni rahisi sana kukuta mtu ampendi mke wake, kukuta mtu ampendi mume wake, kukuta mtu analaani watoto wake, ni jambo la kawaida. Lakini Mungu anasema ya kwamba haiwezekani ukampenda yeye kama huwapendi watu ambao wanakuzunguka. Haiwezekani. Na ndio maana unaweza ukafika mahali pengine ukawa unafanya mambo mengi sana ya Mungu, lakini usipate breakthrough, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anaviangalia ambavyo vinakufanya wewe unasimama kama Mungu anavyotaka. Kumbuka ya kwamba Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, jambo kubwa ambalo amezungumza katika ule mlango mzima ni ishu moja tu, na yenyewe ni upendo.
Amesema upendo huvumilia, upendo hauhesabu, upendo haujivuni, upendo hauna ya kwake, hukubali yote, huchukuliana na yote, hustahimili yote. Ameeleza sifa sana za upendo na mambo ambayo Paulo amezungumza, anataka aanze kuyaona ndani ya nyumba yako kabla hujaenda popote. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba kama mtu anataka kazi ya utumishi, anataka kitu kilicho chema, lakini mtu aweze akawa askofu unless kwanza ameweza kusimamia mambo ya nyumba yake kwanza. Huwezi ukasimamia mambo ya watu wengi kama mambo ya nyumba yako yamekushinda, haiwezekani. Na ndio maana hapa Marekani nilisema kila mwezi wachungaji 1,500 wana step down kwenye kazi ya uchungaji na wanakwenda kufanya kazi ya kuuza magari. Kwa nini? Ni kwa sababu kanuni inakwambia ili uweze kufanya vizuri nje lazima uanze kwanza kwenye msingi ambao ni ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya nyumba. Na mambo unayoyafanya ndani ya nyumba utayaona ya kwamba taratibu taratibu yatakwenda mpaka yatafika nje kabisa, na watu wote watakuwa wanashuhudia taratibu taratibu, lakini anaanzia ndani ya nyumba. Sasa jambo hilo la kwanza la muhimu sana, unapoteza heshima yako mbele za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linaweza likatokea kama mahusiano katika familia hayako vizuri na hauna mzigo wa kuyatengeneza, unapoteza heshima yako mbele.
Nazungumza ile pointi namba mbili. Namba mbili, ngoja nirudi pale kwenye namba mbili kwanza. Unaharibu, tumesema misingi ya kizazi au vizazi vinavyokuja. Sasa tumesema kwamba unapokuwa umeoa au kuolewa, kama ni jambo lolote unataka kufanya, unatakiwa ufanye wakati huo kabla hujapata mtoto. Tunapata pamoja? Kama mnataka kupigana kwenye ndoa, hapo ndio wakati wa kupigana. Kama mnataka kununiana, hapo ndio wakati wa kununiana. Kama jambo lolote ambalo unataka kufanya, ukishaingia kwenye ndoa ukasema nimekubali ya kwamba nimeolewa na fulani, unapoamua pale kukubali, kuanzia pale una muda wa kufanya chochote unachotaka kufanya kabla haujapata mtoto. Tunakwenda pamoja? Una nafasi kubwa sana kufanya hapo. Ukishavuka hiyo stage ukaingia kwenye kupata mtoto au watoto, unaingia katika kutengeneza kizazi, generation. Na kama unaingia kwenye kutengeneza generation, mzazi au mwalimu wa kwanza wa mtoto wako ni wewe mwenyewe, baba na mama. Tunakwenda pamoja? Nyie ndio walimu wa kwanza. Mnakuwa na lile jukumu la kwanza la kwamba ni wazazi wa mtoto, lakini jukumu lenu la pili, nyie ni walimu wa mtoto. Kila jambo unalofanya ujue mtoto analirekodi. Usitegemee mtoto wako atakwenda kuishi maisha ya tofauti na yale ambayo ameyashuhudia ndani ya nyumba. Na wanasema ubongo wa mtoto kwa 90% unatengenezwa kabla mtoto hajafikisha miaka 5. Kwa hiyo kila unachokifanya mtoto anarekodi. Kila unachokifanya mtoto anarekodi. Maisha ya mtoto wako yanategemeana na mambo ambayo ameyarekodi kutoka kwa wazazi wake. Tunaona pamoja? Mambo ambayo mtoto wako atayafanya, wataalamu wanatuambia 80% atakuwa amejifunza kwa kuona au kwa kusikia mzazi akiwa anafanya. Tunaona pamoja? Tunaona pamoja? Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba unapopata mtoto au unapopata watoto, unatoka katika ile nafasi ya kuwa tu ni mama, lakini unakuwa mwalimu ambaye utamsaidia huyu mtoto na watoto wengine watakao kuja nyuma yake waweze kuishi katika njia inayowapasa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi. Unaona imani alionayo Timotheo. Paulo anajua chanzo cha imani yake. Ilianza kwa bibi yake Loisi, alafu ikaja kwa mama yake Eunike, alafu Paulo anasema imani hiyo na hata wewe sasa unayo. Maana yake ni nini? Aliona kuanzia kwa bibi yake, kwa mama yake, na yeye akawa ameirithi, anakwenda nayo. Unaposhindwa kuweka mambo ya kizazi chote. Tumeangalia mistari hapo ya Wakolosai, inasema ninyi wake watiini waume zenu. Kwa hiyo mke, unapomtii mume wako vizuri inavyotakiwa, basi ujue kadhalika na mtoto wako ataiga hivyo hivyo kama alivyoona kwa mama. Kama mtoto wako wa kike atakuona wewe haumheshimu mwanaume, usije ukategemea yeye atakwenda kuwa na miujiza kule. Atafanya vile vile alivyoona kwa mama.
Kama mama akikasirika hapiki chakula, na yeye hivyo hivyo anakwenda. Akikasirika hapiki chakula. Kwa sababu gani? Ameona kwa mama. Kama ni mtoto wa kiume, usitegemee atakwenda kumpenda mtoto wa kike kama hajamuona baba yake anampenda mama yake. Biblia inasema ninyi waume wapendeni wake zenu. Napofanya ile sehemu yangu ya kumpenda mke wangu, lazima na mtoto wangu atampenda nani? Atampenda mke wake. Kwa nini? Kwa sababu amejifunza kutoka nyumbani. Ameona baba akiwa anampenda mama. Ameona baba akisimama na mama akiwa mgonjwa. Ameona baba akiwa anamtia nguvu mama wakati amekata tamaa. Kadhalika na yeye anakwenda kufanya hivyo hivyo kwa sababu ameona. Na ndio maana tunasema ya kwamba unaposhindwa kuweka mambo vizuri katika familia, unaharibu generation. Kwa sababu gani? Hautegemei huyu mtoto wa kike atakwenda kufanya tofauti na alivyoona kwako. Ni ngumu sana. Na ndio maana utaona kwa wale wawindaji wanachukua watoto wao wanakwenda kuwafundisha kuwinda wanyama, wanaenda kufundisha kuwinda wanyama. Kinachokuja kufuata baadaye ni nini? Wale watoto pia wanakuwa wawindaji. Kwa nini? Walimuona baba akiwa na winda. Watoto wanajifunza kwa kuona kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana tunasema unapoweka mambo vizuri katika familia, unaijenga kizazi. Kizazi kinakwenda vizuri, kizazi kinakuwa kinampenda Mungu, kizazi kinakuwa kinawajibika. Na ndio maana utaona kule nyumbani Afrika watu mara nyingi wanasema kwenye nyumba fulani usioe. Kwa nini? Wanajua watu wa pale ni wavivu. Mahali pengine wanasema kwenye ile nyumba pale oa. Jitahidi sana uwe kwenye ile nyumba. Watu wake ni wachapakazi, watu wake wanampenda Mungu, watu wake wanaheshimu nyumbani. Ni habari na kwenda ya kizazi. Jambo la tatu, kunapokuwa na shida katika familia na ufanyi jitihada za kutengeneza au kumaliza, unafanya maisha kuwa magumu. Unafanya maisha kuwa magumu. Lazima katika familia kama kuna shida ishughulikiwe. Kwa sababu usiposhughulikia unafanya maisha yanakuwa magumu na unaweza ukakiingiza kizazi kizima kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili. Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa 21 mpaka 23. Tunakwenda kuangalia habari za familia ya Daudi. Na mfalme Daudi aliposikia maneno hayo yote akakasirika sana. Ila Absalom hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari. Sema wala kwa heri wala kwa shari. Hakusema. Sasa kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Mstari wa 23. Ikawa baada ya miaka miwili mizima. Wewe unanifuatilia, sema miaka miwili mizima. Baada ya miaka miwili mizima, maandiko yanasema Absalom alikuwa na wenye kukata manyoya ya kondoo huko Baal Hasar uliopo upande wa Ephraim. Naye Absalom alikuwa akawalika wana wote wa mfalme. Nataka kuonesha usipomaliza shida katika familia kitu gani kinaweza kikatokea. Usipomaliza shida ndani ya familia, nataka kuonesha kitu gani kinaweza kikatokea. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye Biblia inamsema ya kwamba Israeli haijapata kuwa na mfalme mzuri, mfalme aliyependwa na Mungu kama Daudi alivyopendwa. Lakini shida aliyopata Daudi haikuwa sana kwa Wafilisti, haikuwa sana kwa maadui zake. Shida kubwa ilikuwa ndani ya familia yake. Hapo ndio shida kubwa ilikuwepo. Na kama ambavyo nimezungumza, Ndani ya familia kama mambo hayako vizuri, hauwezi ukafanya jambo lolote likaacha legacy nyuma. Yaani kwenye nyumba ni mahali ambako ni mahali pa kuweka nguvu yote ili uweze kwenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi alikuwa na watoto wake. Mmoja wa watoto wake anaitwa Amnon, na mwingine anaitwa Tamari, na mwingine anaitwa Absalom. Tunakumbuka hii habari. Biblia anasema Amnon ambaye ni mtoto wa Daudi, lakini wameshare baba na Absalom na Tamari, aliamua kumbaka Tamari. Alimtweza kwa nguvu. Na alipomtweza kwa nguvu Tamari, Tamari akalia akaenda kwa kaka yake wa kuzaliwa, kwa sababu Tamari na Absalom ni tumbo moja. Lakini Amnon na Absalom na Tamari wameshare baba lakini mama tofauti. Tunakwenda pamoja. Sasa huyu Amnon amembaka Tamari, na hii habari ikaletwa kwa Daudi baba yao. Daudi hakuchukua hatua, na kitendo hicho kilimwingiza Absalom kwenye hasira mbaya juu yake na Amnon. Kwa nini? Dada yangu wa kuzaliwa tumbo moja amebakwa na Amnon. Tamari alimwambia Tamari neno moja, akamwambia dada yangu tulia. Lakini ndani ya moyo wake alitembea na hasira kwa miaka miwili. Kilichofanya Absalom atembee na hasira kwa miaka miwili ni kwa sababu Daudi kama baba hakudili na hilo tatizo, hakulimaliza. Hakusema Absalom njoo, Amnon njoo, Tamari njoo, kama familia tunamaliza hili jambo. Hakulimaliza, na likaendelea kuzunguka kwenye moyo wa Absalom. Sasa maandiko ambayo nimesoma ni maandiko ambayo sasa miaka miwili imepita na Absalom akaamua kuchukua hatua. Akasema hebu tukutane sehemu ya kukata kondoo manyoya, tufanye kasherehe kidogo tule. Na akamwambia mfalme, naomba ndugu zangu wote waje. Ndugu wote wakaenda pale. Akawaambia wasaidizi wake, Amnon atakapokunywa pombe na ikapanda kichwani, nikiwaambia mumwangukie, hata mumwangukie na mumue mara moja. Huyo ni ndugu, anasema ndugu yake auawe. Hata mumwangukie mara moja, mumuue. Na nataka nikwambie jambo hili limeanzia pale kwa Amnoni alipombaka Tamari, lakini Daudi hakuchukua hatua ya kulimaliza hilo jambo ndani ya familia. Sasa ukisoma mstari wa 28 anasema, kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo mumuue, msiogope, nami ni mimi nilioamuru. Iweni hodari na ujasiri. Tatizo liko kwenye familia. Tatizo linapokuwepo kwenye familia, mpendwa, usilichukulie katika hali ya mzaha. Whether ni mtoto anazungumza kitu ambacho unaona hakijakaa vizuri, usikichukulie kwa mzaha, kwa sababu atakuwa naye atajimaliza. Chochote ambacho kinatokea ndani ya familia usije ukakichukua kwa mzaha ukasema tu Mungu anajua atalimaliza. Nataka ujue kuna sehemu yako wewe ya kufanya na Mungu ana sehemu yake ya kufanya. Lazima ujue kuweka nyumba yako kwenye oda Ni jambo la mzazi, sio jambo la Mungu. Na ndio maana Mungu alimwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, weka sawa nyumba yako, kwa sababu utaondoka. Kama kuna vijana hawapatani, patanisha. Kama wewe na mke wako hampatani, pataneni. Nimekupa muda, tengeneza mambo ya nyumba, sio mambo ya serikali. Ama mambo ya nyumba tengeneza. Sasa mnajua hii habari ambayo ilianzia kwa Tamari na Amnoni, mnajua ilikuja kukosti mpaka ufalme wa Daudi. Ilianzia pale tu padogo. Jambo likiwa dogo ukaacha kudili nalo, litakapokuwa kubwa utapata shida ya kulimaliza. Ndio maana Biblia inasema patana na mshtaki wako unapokuwa njiani. Mkishafika kwa kazi, lugha inabadilika, kila kitu kinabadilika, lakini kwa sababu akikushughulikiwa mapema. Daudi baada ya Amnoni kuliwa, Absalom sasa akaanza kupambana na Daudi. Ilitoka kwa Amnoni na Tamari, sasa linakuja kwa Daudi na Absalom. Na mnajua kitendo ambacho kilikuja kufanyika kati ya Absalom na Daudi kilifika mahali ambako Daudi alitoroka ufalme wake akaenda Jordan. Kwa nini? Kwa sababu Absalom anamfukuza. Kila mtu alishakuwa nyuma kinyume cha Daudi. Na jambo baya kabisa ambalo Biblia imerekodi, baada ya Daudi kuondoka kukimbia, maandiko yanatuambia aliacha baadhi ya wanawake wake nyuma. Absalom akataka nitengenezewe hema juu ya dari, akatembea na wake za baba yake, kila mmoja akiwa anaona katika Israeli. Soma hilo andiko, huo mlango. Watu wote wakiwa wanaona Absalom anatembea na wake za baba yake ambao aliwaacha nyuma wakati amemkimbia Absalom. Hakuweza kukimbia na wanawake wake wote, akawacha wengine nyuma. Absalom akawekewa hema juu ya nyumba huko, akawa anatembea na wake za Daudi. Jambo hili limeanzia wapi? Kwa Amnoni na Tamari. Miaka miwili Daudi hakuchukua hatua. Na kwa sababu miaka miwili Daudi hakuchukua hatua, jambo hili linakuja kukosti ufalme wake sasa. Na ndilo jambo ambalo lilimkuta pia nani? Eli. Kwenye Samueli wa kwanza, Eli alishindwa kuonya watoto wake Hofni na Phineas. Nakumbuka hayo maandiko. Na aliposhindwa kuwaonya Hofni na Phineas, maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu alimwambia, kwa sababu umewaheshimu watoto wako kuliko kuniheshimu mimi, wamekuwa wakiniudhi na wamekuwa wakiwaangalia. Akasema nitafanya jambo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake atawasha. Tunakumbuka andiko. Anatafanya jambo katika Israeli, kila atakayesikia hilo jambo masikio yake yatawasha kwa hizo habari. Siku hiyo moja watoto wa Eli wawili walikufa. Siku hiyo moja Eli alipopata habari alianguka akafa. Siku hiyo moja mkwe wa Eli alipopata habari akafanyaje? Akazaa mtoto prematurely, naye mtoto na mama naye inasemekana alikufa. Hiyo hiyo siku moja. Hiyo hiyo siku moja sanduku la agano liliondoka. Ile hiyo siku moja. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya jambo lilianzia kwenye familia. Alafu kwenye familia huyu Eli alikuwa analiongea kama jambo dogo. Ndio maana anasema afadhali usiwe na mtoto kuliko uwe na mtoto ambaye atakwenda kuharibu generation, pengine na ufalme kabisa. Na afadhali. Na limeanzia kwenye familia. Ndio.
Maana nasema kwenye familia, wapendwa mnaonisikiliza na mnaonifuatilia, kwenye familia usifanye mzaha na jambo lolote, hata kama ni dogo, amua kudili nalo mapema na kwa wazi, kwa sababu likija kwerapti linaweza kuleta madhara makubwa sana. Na tumeona nyumba nyingi zimevunjika hata kwa ajili ya watoto tu. Basi mama na baba wanabishana kuhusu mtoto, nyumba inavunjika, utashangaa. Lakini ni vitu ambavyo vikishughulikiwa mapema, kila kitu kinakwenda vizuri. Wapendwa mnaonifuatilia, nataka nizungumze neno hili kwa msisitizo mkubwa. Nimesema jambo la kwanza ni kujenga, ni kuchukua hatua ya uhusiano wako na Mungu. Jambo la pili ni kuchukua hatua ya uhusiano wako katika familia. Na siku ya leo nimekuonesha kwa sehemu jinsi ambavyo Daudi alijikuta mambo yake yote yanakuwa mabaya kwa sababu ya ishu moja tu ya mtoto wake Amnon na Tamari. Hiyo ishu ilileta mpaka Daudi, kama Mungu asingeingilia kati. Najua Mungu aliingilia kati, na Mungu aliingilia kati kwa kuamua kumua Absalom. Yeye mwenyewe akaamua kumua Absalom. Akiwa anatoroka anapita katikati ya miti, akajinyonga kwenye miti, na Joab akaja kumalizia ile kazi ndogo iliyobaki. Lakini kama ingekuwa sio Mungu kuingilia kati, Daudi alishasema kabisa, Absalom alishasema, baba yangu ni mtu wa namna hii, mumvizie, atakapokuwa amelala tu mwangukie, mumuue mara moja, mumalize. Huyo ni mtoto anaongea kuhusu baba. Na hapa nazungumza kwa maana tu ya Biblia, lakini hata leo kila wakati mnasikia mtoto amemuua baba yake, mtoto amemuua mama yake. Sio kwamba ni issue ambayo ni ya kigeni sana, ni issue ambazo mnazijua. Lakini nataka kusema kuna kuwaga na chanzo ndani ya familia, na hicho chanzo ndicho cha kudili nacho mapema. Usipodili nacho lazima utakwenda mahali pabaya, lazima. Ukiona mtoto anasema kitu usikichukulie kwa mzaha. Take it very serious. Ukisikia mke anakwambia kitu usichukulie kwa mzaha. Take it very serious. Ukisikia mume anakwambia kitu usichukulie kwa mzaha. Take it very serious. Kila jambo lazima ulipe uzito kabisa, kwa sababu kwenye familia unaweza ukashinda huko nje, lakini kwenye familia ndio panaweza pakakuwa kabla ya siku zako. Kwenye familia. Na tumeona mifano hapa. Hebu niende kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Nataka kuomba kwa ajili yako wewe unanifuatilia na familia yako. Nataka familia yako iwe ni familia ambayo ni ya mfano. Ninataka familia yako iwe ni familia ambayo Mungu akitizama anasema nimebarikiwa na hii familia. Ninahitaji familia yako iwe familia ambayo watu watakimbia kuja kupata ushauri. Nahitaji familia yako iwe familia ambayo Mungu akiangalia anasema nabarikiwa na hii familia. Hebu pale ulipo tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, ninakupenda sana. Ninakupenda kwa sababu neno lako ni kweli na neno lako ni amini. Tuna maeneo muhimu mawili ambayo kama tutakaa vizuri, moyo wako utabarikiwa, familia zetu zitabarikiwa, watu wote wanaokaa katika nyumba zetu, ndugu zetu, watu wanaotusaidia majukumu mbalimbali watafanikiwa. Na hii ni pale ambako Mungu tutakuwa na uhusiano mzuri na wewe na tutakuwa na uhusiano mzuri ndani ya nyumba zetu. Katika nyumba zetu tuna watu aina mbalimbali. Tuna mme, tuna mke, tuna watoto. Kuna watu ambao wanasaidia kazi mbalimbali, kuna ndugu tunaoishi nao, yamkini wengine ni marafiki tunaishi nao. Lakini yamkini au kwa sababu wako ndani ya dari za nyumba zetu, tunatakiwa tuwe mfano. Na kila jambo ambalo linanyanyuka Ikiwa ni vita kati ya mtoto na mtoto dana sana, walisafiri pamoja kutoka Harani, lakini wafanyakazi wao hawakuelewana, na hilo Mungu liliwatenganisha. Ibrahimu hakuwa na shida na Lutu, na Lutu hakuwa na shida na Ibrahimu, lakini wafanyakazi waliwatenga. Naomba hekima yako Mungu iwe juu ya kila mmoja siku ya leo, ili jambo lolote linapotokea katika nyumba yake, chini ya dari yake, aidha ni ndugu, aidha ni jamaa, aidha ni watoto, marafiki anaishi nao, Bwana wape hekima ya kumaliza katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mlango wa 6 umetoa ile oda katika familia. Umetoa majukumu ya baba, umetoa majukumu ya mama, umetoa majukumu ya mtumwa ndani ya nyumba, umetoa majukumu ya watoto, na kila mmoja jinsi atakavyoishi ndani ya jamii. Tunaomba Mungu katika jina la Yesu, asiwepo hata mmoja anayenisikiliza atakayechukulia jambo la familia katika hali ya mzaha. Inawezekana mtoto akasema I don't want to live, nataka kufa, jambo lisilowa mzaha. Inawezekana baba akasema hii nyumba imenishinda, naondoka. Mama asichukulie kwa mzaha. Inawezekana mama amesema nimechoka, mateso ni mengi, nimekata tamaa. Baba asichukulie kwa mzaha. Mtu yoyote ndani ya hema yoyote asichukulie mambo ya familia kwa mzaha. Tumeona zimetaka kuondoa maisha ya Daudi kutokana na jambo la Tamari na Amnoni. Mbali ya Amnoni kufa, pia Absalom alikuja kufa, na Tamari doa lake lilikuwa kubwa katika Israeli. Tusaidie Baba ili tujali familia. Na familia nazungumza Mungu ni watu wote, whether umewazaa au hatujawazaa, lakini wako chini ya himaya yetu, ni sehemu yetu. Wafanyakazi tunaofanya nao kazi, tunaokutana nao kila siku kazini, hao ni sehemu ya familia yetu. Tunaokutana nao kanisani kila Jumapili au katikati ya vipindi vya wiki, hao ni sehemu ya familia. Lolote linalotokea hapo, Bwana tunataka tudili nalo kwa uzito. Tusaidie Baba katika jina la Yesu. Tunajua Baba dunia inapita katika wakati mgumu. Taifa la Marekani tumekuwa na maandamano mengi. Sehemu zingine yamekuwa maandamano ya amani, sehemu zingine maandamano yamekuwa na uzito wa aina, kwa aina moja au nyingine. Lakini Baba tunaomba amani yako ikatawale juu ya taifa zima la Marekani na sehemu zote zile ambazo Mungu zimeguswa na matukio yaliyotokea hapa Minnesota. Baba tunaomba mkono wako ukaendelee kuwafariji na ukalete amani ya kweli katikati ya watu wako katika jina la Yesu. Tunajua bado kuna ishu ya corona Baba, na hatuisahau hiyo Mungu. Tunaendelea kukushukuru Baba kwa yote uliofanya. Tumeona watu wengi sana, maelfu kwa maelfu wameponywa na ugonjwa huo. Baba tunakushukuru sana. Tunaamini Mungu utaendelea kuponya kama ulivyokwisha anza katika jina la Yesu. Nena libariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa wema wako na uaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amen kwa Bwana. Amen. Basi kabla sijatoka hapa, Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye eneo la kumtolea Mungu sadaka. Pale unapotufuatilia, inawezekana unapenda kusimama na huduma yetu, basi namba zetu ziko pale kwenye screen. Ikiwa unataka kutumia Cash App, basi namba yetu iko pale, na kama unataka kutumia Zelle pia namba yetu iko pale. Lakini pia kama uko hapa ndani ya kanisa, basi utatoa sadaka yako hapa ndani ya kanisa, kikapu kitapita huko mlipo, alafu mtaweza kumtolea Mungu. Lakini kwa wale mnaotufuatilia kwa njia ya live streaming YouTube, basi utaweza kutoa sadaka yako moja kwa moja. Basi takwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Wakati unatoa, utamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Alafu baada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka, nitakwenda kuleta waimbaji. Lakini waimbaji wakija hapa, nitakuwa nimetoa baraka za mwisho wakati waimbaji wanakuja hapa kuimba. Kwa hiyo nikitoka nitakuwa nimemaliza kwa siku ya leo. Wakati huo waimbaji wajiandae kuja hapa mbele. Waimbaji tulionao karibuni mbele. Nikushukuru sana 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 kwa wewe ambaye unatufuatilia katika programu yetu ya leo. Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka, alafu hapo hapo utakwenda kumalizia ibada, alafu waimbaji watatupa wimbo ambao utakuwa ni wimbo wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Kwa hiyo twende kuomba kwa ajili ya sadaka. Baba na Mungu unayeishi, katika jina la Yesu ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako kutoka pande zote za dunia ambao wanakwenda kukutolea saa hizi. Baba, nakusihi ukaipokee sadaka hiyo, ikafanye kazi yako katika madhabahu yetu ya Umoja na popote pale ulipokusudia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Karibuni waimbaji.
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Yelele lilele kama Jehova, hakuna hakuna kama Jehova. Oh, yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Hakuna ye, hakuna kama Jehova. Oh, hakuna Baba
kama Jehova.
Oh, yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Oh, kweli hakuna ye
Jehova.
Hakuna Baba, kuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo,